Mdogo wangu, unazungumzia nini?
Walinzi, binti mwenyewe ndio huyu hapa.
Kitana wa nyumba hii unakamatwa kwa tuhuma za mauaji na uchawi wa kutisha katika himaya ya Mantale.
Kwa lugha ya kawaida kabisa ya mtaani tunasema kwamba Manyakenda amemchoma Kitana. Maana yake ameshinikiza, ameenda kumweleza chifu, yani kumshawishi waweze kumkamata Kitana. Maana yake ameweza kushuhudia uongo ambao umesababishia chifu aweze kuunganisha matukio na kukumbuka ile tukio la yule mama aliyekimbia pale na kumwambia kwamba Kitana kasababisha tena maafa. Kisha chifu akaona hili swala basi ni serious, inabidi waweze kumkamata. Lakini kumbuka Manyakenda naye ni mtu mwenye siri nyingi sana. Kumbuka aliweza kumkamata, yani kumshuhudia Faru wakipanga mipango ya kuweza kumtoa chifu kwenye kiti chake, na ameanza kuropoka ovyo na kuongea vitu hivyo, kitu ambacho ni hatari sana. Kumbuka Kifaru ni mtu hatari sana. Kumbuka ile siku ambapo walipokuwa wakiongea siri zao, Manyakenda alipata bahati ya kutoonekana, maana angeonekana angeweza kuuawa kabisa mara moja ili kufuta ushahidi. Kumbuka hii sio mara ya kwanza kabisa tuliweza kuona shahidi wa Kopako aliweza kuuliwa kirahisi sana kutokana na Kifaru ndio mwenye mamlaka mengi sana hapo, kwa sababu yeye ni mlinzi mkubwa anayetegemewa sana. Kwa hivyo anajua vitu vingi sana, na mpango wake ni kuweza kuangusha huo utawala, yani kumuondoa chifu katika kiti chake kwa siri nzito sana, yani kwa siri sana. Lakini siri hiyo imempata mtu ambaye ni mwongeaji sana, ambaye ni Manyakenda. Kwa hivyo Manyakenda ameweza kuambia chifu na wameweza kuelekea moja kwa moja kwa kina Kitana waweze kumkamata. Lakini kumkamata Kitana sio suluhisho la yote, kwa sababu nafahamu kabisa kwa sasa rasmi Nyanza, yule bibi aliyemleta Kitana duniani, aliyesababisha Kitana aweze kuwepo duniani, ndiye ambaye amekuja sasa rasmi yeye kama yeye kuweza kuishi. Na tumeweza kuona kwa sasa Ngalewa ameshakwisha kumshtukia na aliweza kumwambia ukweli kwamba hata kama ukibadilisha sura yako ukawa binti mdogo huwezi ukanishtua lolote lile, kwa sababu mimi nimetangulia kuliona jua zaidi yako. Basi Nyanza akasema kwamba anamuomba Ngalewa pindi ambapo yani yule mzee atakapokuja, ambaye yule mzee atakapokuja atahitaji msaada, basi aweze kumwelekeza kwa yule binti aweze kuhitaji msaada, aweze kuelekeza kwa yule binti, yani amweze kumwelekeza moja kwa moja kwa Nyanza aweze kumwelekeza. Kumbuka katika hii himaya, moja kati ya watu ambao ni muhimu sana na watu wema kabisa, wa kwanza ni huyu Bibi Nyanza ambaye alinyang'anywa haki yake hapo zamani. Lakini pia mwingine ambaye ni mtu mzuri sana hapo kwenye hii himaya ni Ngalewa, lakini pia mwingine ni Kitana. Hawa ndio watu watatu ambao wapo kabisa kuweza kuiokoa hii himaya, lakini kila mtu ana majukumu yake. Kabla yote nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao mko ukifurahia movie hii, basi nikuombe uchukue nafasi kidogo kwa kubonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuendelea. Basi hao ni watu watatu ambao katika hii himaya wapo vizuri sana na wanajitahidi kuweza kuhakikisha himaya hii inakuwa salama. Sasa tuje katika upande wa maadui. Kuna maadui wa giza na maadui wa kawaida. Maadui wapo wengi. Wa kwanza kabisa ni Kifaru, ambaye huyu ni adui ambaye hahusiki kabisa katika masuala ya nguvu za kichawi, lakini ni adui ambaye anataka kuweza kuiangamiza hiyo himaya, hasa kuweza kuleta uongozi mpya sana wa kibabe pale ambapo atakapofanikisha kuweza kuiangusha himaya ya Mantale, kwa sababu baada ya kuwa ameiangusha himaya hivyo hatotaka mtu yeyote aweze kuongea lolote, na atakayeongea lolote basi atammaliza. Kwa hivyo huu ni mmoja wa adui mmoja. Sasa adui mwingine ni yule bibi ambaye aliweza kumuua mtoto wake. Ya yule bibi ambaye aliweza kumuua mtoto wake, lakini baadaye Kitana akaweza kuja kuweza kumuokoa, kuweza kuhakikisha yule kijana anarudi salama kabisa. Ndio maana kuja kutazama katika hiyo himaya pale ambapo yule binti ambaye anapendwa na Mandinga, ambaye anampenda Mandinga, ndio ambaye alikuja huku nyumbani kwa wifi yake kuweza kuhakikisha analeta fujo pale, lakini wifi yake naye yupo vizuri. Lakini sasa issue nyingine ni kwamba tayari ukweli umefahamika, na ukijaribu kutazama ni kwamba mambo ni mazito sana na yanaendelea. Kwa hivyo adui yule bibi mchawi ni adui, lakini pia adui mwingine ni mganga. Yule mganga bana ni adui pia, kwa sababu anawadanganya watu. Kwa hivyo ni kama hataki maendeleo ya watu, yeye anaangalia upande wake tu ndio anaoangalia. Kwa hivyo huu ni miongoni mwa adui pia ambao Wapo katika himaya ya Matale. Lakini ukiachana hayo, kuna mzimu wa Kopako ambao unazidi kusumbua sana, ambao ni mzimu ambao unaitaka ukweli uweze kufahamika, yani kwamba Kopako alinyang'anywa haki yake. Kwa hivyo hapo lazima mambo yaweze kufahamika, ndio kitu ambacho kinachotakiwa. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba lazima ukweli uweze kufahamika. Kwa hivyo watu waweza kusaidia katika hii himaya ni Kitana. Kwa hivyo anapomkamata Kitana, huyu chifu anapomkamata Kitana, basi anakuwa hajui, lakini kwa shinikizo la hao wote, lakini mganga atakuja kuambia ukweli na Ngalewa kwamba Kitana hana shida, ila tu ni vile bado hajajua kuzitumia nguvu zake kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Sasa hao ni maelezo mafupi na machache zaidi. Hem, tutazame kipi kilichojiri. Tumeweza kuona pia kwa upande wa Mandinga. Mandinga ni mtu ambaye anapendwa sana, lakini anapendwa na mtoto wa ukoo wa chifu, lakini anakumbuka kabisa ukoo wa chifu umesababisha babake aweze kugeuka damu kwenye ardhi ya Mantale. Ndio maana anapenda sana kulewa sana. Kwa hivyo hapendi sana shida, kwa sababu ukijaribu kutazama ni kwamba huyu Mandinga ni mtu ambaye yeye anapendwa na wadada wengi sana, na wote wanampenda ni watu wenye mabalaa mazito. Yaani wanampenda alafu kisha wazazi wao hawamtaki kabisa. Kama ule bibi mchawi, yeye hataki kabisa Mandinga aweze kudate na huyu. Lakini kumbuka huyu binti anampenda sana Mandinga, lakini binti kakutana na kizaazaa cha mtoto wa mfalme kuja hapo kuweza kuhakikisha kwamba anaambiwa. Sasa issue nyingine ni kwamba kama nilivyokujuza kwamba tayari hapo wa huyu ambaye ni Nyanza amekuja rasmi na ameamua aweze kuishi hapo. Sasa lakini pia moja kati ya watu ambao pia huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unapenda waigizaji wake hii anaotendea kazi, kwa upande wangu mimi nampa shoutouts nyingi sana. Aha, anafanya vizuri sana humu ndani kupitia hii movie. Kwa upande wangu naweza nikamtaja huyu namba moja, lakini nitaendelea kuwataja mara moja moja, hasa pindi ambapo uhusika wao unazidi kuendelea. Huyu ni nani? Huyu ni Manyakenda. Manyakenda ni mtu ambaye anaigiza vizuri sana humu ndani na amecheza nafasi kama vile Shushushu ambaye anatoa taarifa huku anapeleka huku, lakini pia kuweza kuhakikisha analeta tafulani pale ambapo inapobidi. Ndio uhusika wake hasa kwenye hii movie ukijaribu kutazama. Ama hakika anajitahidi sana na anafanya vizuri. Sasa mambo ni mengi kweli kweli. Sasa issue ni kwamba tayari Kitana amekamatwa, na Kitana kukamatwa kwake ni kwamba itabidi yule mzee babake aende akatafute msaada. Msaada atakapotafuta itabidi aende kuelekea kwa Ngalewa. Ngalewa atamwelekeza aende kwa Bibi Nyanza. Bibi Nyanza huko ndipo atakapopata usaidizi na mambo yatakuwa fresh. Kitana ataweza kuachiwa tu na mambo yatakuwa fresh kabisa kutokana na namna ambavyo Kitana ana nguvu nyingi sana. Anaweza kutoroka na kila kitu, lakini anasubiria utaratibu, lakini pale ambapo hawezi akawa na shida yoyote. Kwa hivyo kwa wale wote ambao hizo wameumia sana juu ya yeye kukamatwa, hamna shida. Lakini kitu ambacho kimechoniumiza mimi kwa upande wangu kinatia hisia sana ni kwamba hali ya Kitana sio nzuri. Ni kama alikuwa na mawazo sana na anaumia sana, kuna kitu ambacho kinamuumiza kinoma noma. Ama hakika hali yake imeniumiza sana kutokana na muonekano na nini. Anatendea vyema sana hii, anaigiza vizuri sana katika hii movie. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza ukashauri hapa na ukaongelea aidha kuhusiana na hii movie? Je, unaonaje jinsi wanavyoigiza? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha usisahau kuweza neno subscribe. Tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network, siku zote huwa tunakuletea uchambuzi hapa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini yote kwa yote ni kwamba kikubwa uendelee kuenjoy na kufurahia. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed.
Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Ukweli ni kwamba hapo Kifaru kajitafutia matatizo makubwa sana. Tuwakumbuka kabisa huyo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Nyanza ndiye aliyemleta Kitana, na lengo la kumleta Kitana tuliweza kuambiwa kwamba lengo la kumleta Kitana ni kusudi kubwa aweze kumtoa kifungoni, kwamba huyu bibi amefungwa kifungoni. Sasa baada ya miaka 20 aliweza kurejea, ambapo kwa mara ya kwanza aliweza kukutana na Ngalewa. Ngalewa akamuuliza kwamba kwa nini umekuja na nguvu za ajabu katika hii himaya ya Matale? Akasema kwamba kwa sasa amekuja kuweza kuhakikisha Kitana anakwenda kumkomboa. Sasa tumeweza kuona kwa namna gani ambavyo yule Tanu ameweza kumwambia huyu mfalme kwamba ameweza kumwambia chifu kwamba Kitana ndiye aliyesababisha hayo yote. Lengo zima ikiwa ni kwamba kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na sintofahamu, kwa sababu Kitana ndo anayofahamu ukweli wote kwamba yule mganga ni wa uongo. Kwa hivyo Tanu ameweza kumwambia moja kwa moja chifu waweze kumkamata Kitana ili kusudi aweze kufungwa au aweze kunyongwa, ili kusudi Tanu aweze kuendeleza na utapeli wake wa uganga. Lakini kumbuka Kitana ni binti ambaye aliyeletwa na huyu Nyanza, huyo bibi Nyanza. Sasa majukumu aliyopewa Kifaru ya kuweza kumkamata Kitana, hivyo inabidi huyu bibi Nyanza aweze kuhakikisha anafanikisha lengo lake la kuweza kustopisha kabisa huo mpango wa kuweza kumzuru Kitana, ambapo majukumu yote ameweza kupewa huyu Kifaru. Na unajua kabisa Kifaru ni mtu ambaye hanaga mzaa kabisa kwenye masuala ya kuweza kumuua na kummaliza mtu. Tuliweza kuona aliweza kumuua yule shahidi wa Kopako. Kwa hivyo hapo kazi ipo, ni kazi kubwa sana. Sasa je, unajua kwa nini huyu bibi amejibadilisha hivyo? Lengo zima ni lipi? Nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, ni kwambie tu kwamba kwa sasa ndipo imeponoga sasa, yani inakwenda kunoga. Kitu cha msingi, huu ni mwaka mpya. Kabla ya yote, kwanza nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umevuka salama mwaka huu, basi heri ya mwaka mpya, nikutakie heri ya mwaka mpya moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kama umevuka salama mwaka huu wa 2026, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha kwenye comment andika amen, yani ukimshukuru Mungu kuweza kufika mwaka mpya mwaka 2026. Pia unaweza kutuambia kwamba kwa tamthilia hii unaona unatushauri vipi kwa tamthilia hii kwa upande wa movie hii, kwamba kwa mwaka 2026 ni kitu gani ambacho unakiona utabiri wako kupitia tamthilia hii? Basi dondosha maoni yako, alafu kisha moja kwa moja niweze kukualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, na hapa tutaanzia moja kwa moja mwanzoni kabisa tulivyopata kuona kwamba ni muda sana chifu alikuwa ameondoka, ameenda kuangaliwa, lakini kabla hajaenda kuangaliwa ni kwamba kuna ameweza kukutana na Tanu. Taarifa zinasema alikuwa ameenda kuangaliwa, lakini taarifa sio za ukweli, kumbe alikuwa ameelekea kwa Tanu, ambapo safari yake ya kuelekea kule kwa Tanu ilikuwa ni kitofauti zaidi, hasa pale ambapo anaporejea ni kwamba anakuja kukutana na issue ambayo ni kitofauti zaidi, kwa sababu safari yake huko alipoelekea kwa Tanu ameweza kupewa taarifa za chonganisi ambazo aidha zimeweza kusababisha hali ya sintofahamu kabisa, ambayo inaweza ikapelekea shida ikawa kubwa sana, hasa pale ambapo Kifaru atakapoanza mchakato wake kuweza kumkamata huyu binti. Sasa hapo ndipo shida inapoweza kuwa kubwa zaidi. Lakini tumeweza kuona kwamba mzimu wa Kopako umerejea sana na sasa unakwenda kuua watu tena upya. Lakini kumbuka Kitana ndiye mkombozi na sasa huyu ambaye ni huyu Bibi Nyanza kaamua kurudi yeye tena kama kivyake, kaamua kutafuta sura ya binti mzuri sana, kaingia kwenye sura hiyo kuweza kuhakikisha anahakikisha huyu Kitana ambaye ndio binti mkombozi anakuwa yuko salama, hasa pale ambapo atatumia silaha ya kimapenzi, kwa sababu Kifaru ni mtu mwenye tamaa sana. Sasa issue inapokuja ni kwamba tumeweza kuona kwamba mzimu wa Kopako umerejea na huyu ambaye ni mganga Tanu kamdanganya chifu.
Sasa hapa huyu ambaye ni Ngalewa anasema kwamba inabidi akamwambia ukweli chifu uweze kufahamika kwamba huu msimu mzima wa Kopaku ndio ambao unaoua watu kwa sababu unadai haki yake. Kama huyu Nyanza, bibi Nyanza ambaye miaka iliyopita mingi kweli kweli aliweza kupewa kifungo. Kwa hivyo na huyu Kopaku na yeye aliweza kufanywa kitu kibaya sana, kuweza kuuliwa pasipo yeye kuweza yani haki yake iliweza kuminywa. Sasa ndio maana hii hapo mambo yanavyokuwa sasa. Lakini kuna huyu bibi ambaye tunampata kuona kwamba Kitana aliweza kumsaidia na aliweza kuwasaidia pamoja na ule unakumbuka kabisa huyu bibi aliweza kumuua mtoto wake. Alipomuua mtoto wake, mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba anataka kuweza kumuua pia na mke wake ili kusudi lengo lake la kumuua mtoto wake liweze kufanikiwa. Kumbuka kuna vitu ambavyo anavihitaji, vitu hivyo ambapo atakapovipata basi nguvu zake zitakuwa zimeongezeka, kitu ambacho kitasababisha aweze kuwa na nguvu kubwa sana za kuweza kuwa control na kijiji. Lakini shida ni kubwa ni kwamba Kitana hawezi akamweza, kwa sababu Kitana ni mtu wa games, yani anacheza na games, yani ni mtu ambaye ni mtaalamu sana na anaelewa kila kitu. Lakini Mandingo mlevi wa kijiji, yeye bana tumeona wametoka mle ndani na yule binti ambaye ni binti wa yule bibi. Sasa sijui itakuwaje hapo ndani, maana kazi ni kubwa kweli kweli hapo ukijaribu kutazama, kwa sababu kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda kuna namna fulani hivi ambayo ukifikiria na kuweza kuichakata kwa namna moja au nyingine, basi utagundua kwamba hapa Mandingo alipitia vitu vingi sana, na kutokana na vile vitu alivyopitia basi vimemfanya ameweza kubadilika. Sasa kuna ule kijana ambaye aliweza kuwasikiliza wakati walipokuwa wakizungumza siri kati ya Kifaru pamoja na huyu binti mfalme mdogo, ambapo walikuwa wakijadiliana wakikumbushana namna gani walivyomuua. Huyu kijana ndio aliyewasikia lakini hakufahamika. Na hapa alikuwa anaenda kwa chifu kuweza kumuelezea, lakini ghafla akaja huyo kijana. Mwisho wa siku akaja binti mdogo mfalme. Mwisho wa siku mambo ikabidi yaweze kubadilika. Lakini pia ameweza binti mfalme mdogo ameweza kupewa taarifa kwamba yeye ndio aliyehusika kwenye mauaji yale na uchunguzi unafanyika. Kwa hivyo hapa kuna kazi kubwa sana ambayo itatumika, kwa sababu hapa Kifaru kama akizipata hizi taarifa itabidi pia aweze kupoteza ushahidi tena kwa kuwaua hao, kwa sababu ukweli ni kwamba yani kwa namna ambavyo wanaficha ushahidi wa Kopako ndivyo pia wanavyozidi pia kuficha tena ushahidi wa wale ambao wanaowaua. Hii kazi ni kubwa sana kwa namna jinsi ilivyo, lakini pia humo kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Sasa issue ni kwamba huyu ambaye ni katika sini ile ya mwisho ambayo tuliona ni kwamba Kifaru yupo na mke wa mtu pale, lakini sasa yule bibi anapopita manake ni kwamba kawaona, manake anaweza akatoa siri sehemu yoyote ile kama ikitokea. Kwa hivyo Kopako ndio maana kaona ni vyema aweze kumfuata. Lakini sasa anapokwenda kumfuata yule bibi anajibadilisha, na akishajibadilisha anakuwa kabinti kazuri. Kopako anachanganyikiwa sana kwa kukaona kale kabinti. Mambo yanakwenda ndivyo sivyo, issues zinakuwa tofauti kabisa na ilivyo. Basi na imani kubwa unafurahia sana, hiyo ndio yajayo yanayokuja. Kwa hivyo hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kwenye comment yako unaweza kutuambia kama unatamani movie hiyo inarushwa baada ya siku moja au baada ya muda gani. Tuambie kwenye comment, alafu kisha hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Dondosha comment yako. Asante kwa kuwa na mimi, nikutakie heri ya mwaka mpya. Ukweli ni kwamba hapo Kifaru kajitafutia matatizo makubwa sana. Tuwakumbuka kabisa huyo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Nyanza ndiye aliyemleta Kitana, na lengo la kumleta Kitana tuliweza kuambiwa kwamba lengo la kumleta Kitana ni kusudi kubwa aweze kumtoa kifungoni, kwamba huyu bibi amefungwa kifungoni. Sasa baada ya miaka 20 aliweza kurejea, ambapo kwa mara ya kwanza aliweza kukutana na Ngalewa. Ngalewa akamuuliza kwamba kwa nini umekuja na nguvu za ajabu katika hii himaya ya Matale? Akasema kwamba kwa sasa amekuja kuweza kuhakikisha Kitana anakwenda kumkomboa. Sasa tumeweza kuona kwa namna gani ambavyo yule Tanu ameweza kumwambia huyu mfalme kwamba ameweza kumwambia chifu kwamba Kitana ndiye aliyesababisha hayo yote. Lengo zima ikiwa ni kwamba kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na sintofahamu, kwa sababu Kitana ndo anayofahamu ukweli wote kwamba ule mganga ni wa uongo. Kwa hivyo Tanu ameweza kumwambia moja kwa moja chifu waweze kumkamata Kitana ili kusudi aweze kufungwa au aweze kunyongwa, ili kusudi Tanu aweze kuendeleza na utapeli wake wa uganga. Lakini kumbuka Kitana ni binti ambaye aliyeletwa na huyu Nyanza, huyo bibi Nyanza. Sasa majukumu aliyopewa Kifaru ya kuweza kumkamata Kitana, hivyo inabidi.